Licha ya hospitali nyingi za umma kulemaza huduma zake kutokana na mgomo wa wauguzi unaoendelea, hospitali hii ya taifa Kenyatta imekuwa kimbilio la wengi. Nje utakutana na halaiki ya watu wakisubiri kuhudumiwa, na ndani utakaribishwa na foleni hizi za watu waliotoka maeneo tofauti nchini wenye lengo la kutibiwa.
Kwa siku kwa outpatient clinics Kenyatta tunaona wagonjwa karibu 2,000. Zile nambari tunapata za wagonjwa imeongezeka 50%.
Kitengo kinachopata changamoto zaidi ni cha kina mama kujifungulia, maanake siku zote huwa hakuna foleni, lakini kutokana na mgomo huu, hii hapa foleni.
Kawaida tunaona kama mama 30, lakini wakati huu wako over 100.
Mama wanane wajawazito ambao tayari wakati walifika watoto walikuwa wamekufa kwa tumbo.
Isitoshe, hospitali hii inashuhudia upungufu wa damu na wasamaria wema wameomba kuchangisha. Kwa kawaida wadi hii huhudumia kina mama 40 ambao wamekwisha jifungua, lakini idadi hii imekwenda hadi 94 na kubidi kitanda kimoja kutumika kwa wawili.
Wenye wanagoma waambiwe warudi kazi.
Wagonjwa hawa katika hospitali kuu ya Mombasa wamebakia kitandani bila huduma zozote, na iliwabidi jamaa za mgonjwa huyu kumpeleka kwingine, roho yake ikiwa tu mikononi mwake. Leo hii viongozi wa wauguzi walikutana na waziri wa leba Kazungu Kambi ili kutafuta suluhu, na wanatarajiwa kuwasilisha mapendekezo yao hiyo kesho katika wizara hiyo ya leba.
I have told them that we cannot as a country ignore the courts, and they're in agreement, though there's a problem and we must look for a solution.
Health workers, nurses, clinical officers na wale wengine ambao wamegoma. Hiyo ni kutesa wananchi, na sisi kama wanasiasa hatutawasupport.
Victor Wetende, Citizen Nipashe.